Sheikh Omar. Nipo kwa ndugu yangu kidogo anaumwa umwa, lakini nitakuja huko. Ndio. Haya. Haya.
Unajua Kombo, unafurahishaga sana unavyoigiza sauti za watu.
Unajua ukitaka kuishi na watu ni lazima ufuate misingi ya kuishi nao. Watu wa visiwani wana namna yao kuishi nao. Wengi walio visiwani wana lafuzi zao tena za kufanana. Sasa basi, ukiwafuatisha lafuzi zao na wakafahamu kuwa wewe si mmoja kati ya wao, hufarijika sana, na ndio maana kazi zinaenda.
Unajua nini? Au sina roho mbaya kwa kuigiza sauti zao, unahisi kama vile wanawajali. Ndio maana kuna baadhi ya vitu vinaenda sawa.
Mimi sina uhakika. Sina uhakika kwa sababu nimeishi nao kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo siwezi kusema kuwa wana roho mbaya ama hawana. Lakini sijui, labda wewe unawafahamu vizuri na ndio maana unasema hivyo. Vipi lakini unajisikiaje?
Ni kidogo afadhali. Lakini usiku wa jana hata sijalala. Bavu zilikuwa zinabana mpaka nikashindwa kupumua.
Inawezekana ikawa hiyo ni pumu, kwa sababu mtu yeyote anayeumwa pumu au yule ambaye pumu inataka kumwanza, dalili zake ni kubanwa kwa mbavu na kukosa kupumua au kifua kinakuwa kinambana sana, kwa hiyo anapumua kwa shida.
Hapana, sidhani kama ni pumu. Hiki ni kifua tu cha kawaida.
Ukweli ungepona leo hii, ningetamani niende nikakufunga kwa sababu ndio kibonde wangu. Nishaweza kukufunga kwenye pumu, kwenye drugs, mpaka kwenye bao.
Mimi?
Ndio. Sasa tunapinga nini? Unanifunga au nakufunga?
Nakufunga.
Sasa nakata.
Tukate.
Sasa ulikuwa ni urafiki huo, ila tumeelekea kwenye udugu. Sasa udugu unastahili kutunzwa. Sasa udugu usife.
Kwanza nina raha. Marhaba, ujambo? Marhaba kwema.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Haya bwana, sisi ngoja tuondoke.
Basi sawa.
Tukaangalie majukumu mengine huko.
Sawa, ila tumweke Mwenyezi Mungu mbele kwa ajili ya kujiwekea.
Inshallah. Mwenyezi Mungu atusimamie. Haya basi.
Washikaje? Utaka kabisa mimi? Basi mimi namsandisha.
Jikaza kajikaza.
Kombo huwa hapo, Sheikh Kombo huwa.
Wewe Sheikh. Hawezi mimi muone. Huyu mimi aniwezi. Huyu mimi aniwezi. Nizo msababisha yeye. Mtaona. Tulieni sasa.
Sheikh Kombo huwa mtu mwanangu.
Haya, nakunya mafungu hapa mpaka Mombasa.
Nani ya simu? Hebu kwanza. Njoo chukua hii saa hapa.
Sasa
Sheikh Kombo anaua hapo.
Tulia, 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 tulia jamani.
Hiyo haya. Iende wapi? Iende wapi? Iende wapi?
Aya.
Ah, Shekombo uwa, Shekombo uwa mtu huyo.
Huu mchezo bwana na wenyewe bwana.
Huu mchezo
Eh, mwanangu nipo kwenye pool hapa kuna bonge la game naangalia, nitakupigia baadaye.
una wenyewe huu.
Ngoja nitakupigia.
Hiyo! Hiyo!
Uwa mtu Shekombo, uwa mtu, uwa mtu.
Wewe bwana kitu gani bwana wewe bwana wewe?
Sio mbaya mwanangu.
Usijigambe sana.
Ah! Ah!
Usijali.
Usijigambe sana. Una issue, usijigambe sana.
Mpigie ucheze au? Wewe bwana wewe vipi bwana?
Piga kete mwanangu, usiwaze.
Mimi nilikuwa na kazi, nilikwambia mimi fundi.
Mwacha apige kete,
Sasa mbona
Fundi VETA,
usiwaze.
wewe bwana tulia bwana, kuna game sio hivyo bwana.
fundi hapa. Fundi VETA huko, fundi unaleta hapa kwenye mapulu.
Nilikwambia mimi fundi. Ile kule.
Sawa.
Mimi
Ah, tutakuona.
Piga kete ile. Kombo vipi rafiki yangu?
Napiga dabo.
Sio mbaya mwanangu, sio mbaya, ndio mchezo, sio mbaya. Ndio mchezo, ndio mchezo, sio mbaya.
Mimi naingiza. Wale hatuwezi kwa kumtego.
Wewe bwana muda mwingine unanionea sana.
Ah ah, kivipi?
Unanifunga.
Alafu Kombo, mimi nahisi kwamba kesho tusiingie baharini kwa sababu kutakuwa na zohari, vile vile kutakuwa na upepo mkali sana. Kesho tuandae tu vifaa kwa ajili ya kesho kutwa ndio tuweze kuingia baharini.
Ni kweli kabisa ndugu, kwa sababu kesho tunahitaji maandalizi makubwa. Tunahitaji kuandaa nyavu, mishipi, ndoano pamoja na vyambo.
Sawa sawa.
Ili lote linahitaji kufanyika kwa uangalizi na kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo ninachokuomba, kesho ujitahidi kuwahi kuamka ili tuweze kufanya kazi yetu kwa ufanisi.
Sawa, lakini pia mimi huwa na tatizo la kuamka. Kwa hiyo ukiwahi kuamka nipitie.
Hata mimi pia huwa na tatizo hilo, lakini nashukuru mamangu mzazi huwa ananiamsha kwa wakati pindi ninapokuwa na jambo fulani. Lakini ninachokuomba, jitahidi kuamka, nami pia nitajitahidi kuamka. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akijalia, tutafanikisha hili jambo letu.
Inshallah.
Okay. Inshallah Mungu akijalia kesho. Lakini ningeomba wewe usizamie hiyo kesho kutwa, kwa sababu una tatizo la msuli, na msuli kama unavyojua pindi utakapokubana ukishazamia basi yatokea mambo mengine. Kwa mimi nipo, tutazamia, wewe naomba usizamie.
Sana nimekuelewa.
Inshallah kesho.
Inshallah.
Haya.
Ah, mbona pachana samaki wa jana hapo eh?
Hapa eh.
Ah. Alafu Saidi Isa tulimwambia hapa aje ashone nyavu, lakini mimi nashangaa hajashona.
Achana naye yule.
Sasa tulimpa kiteo cha nini?
Anazingua tu.
Maalim.
Ah.
Waalaikum.
Kombo, wa alaikum salam.
Hivyo.
Sasa mbona umechelewa? Ustazi mahali wote nao hawajafika. Tatizo nini?
Nilikuwa na kikao na wazazi jana usiku.
Kikao.
Wazee wangu wamenichagulia mchumba niweze kumuoa, kwa kuwa na imani nikiwa hivi hivi tu pasipokuwa na mchumba nitafanya mengi maovu tofauti na dini inavyotaka. Lakini swala la kutafuta mchumba mimi sijaliafiki. Wana imani kuwa nisipokuwa na mke ama mchumba ninaweza kufanya mambo maovu tofauti na dini inavyotaka, lakini nafsi yangu haijaridhia. Unajua raha ya ndoa ama raha ya kuwa na mchumba umchague mwenyewe.
Unajua nini Kombo? Mimi wazazi wako wako sawa. Moja, sisi ni vijana. Na vijana tuna vishawishi vingi sana. Ila kijana ukiwa katika umri mdogo, kuna vitu unakuwa unaokoka. Kwa mfano, kuna maradhi, kuna vishawishi. Ukiwa na mkeo wewe utaepukana na vishawishi. Tuna mengi sana kuzungumza na wewe. Ila naomba tuende kisiwani, tukirudi tuzungumze vizuri. Atoe nanga.
Asanteni sana kaka zangu. Hakika ni vijana wachache sana wenye moyo kama wenu. Ni imani Mwenyezi Mungu ataendeleza katika huo huo moyo.
Haina haja ya kutushukuru sisi sana.
Unapaswa umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye alofanikisha na ndiye aloweza kufanya sisi tukakuona pale ulipo. Pasipo yeye sisi tusingekuona. Kwa hiyo ukitushukuru sisi sana ni sawa sana dhambi. Hiyo ni mipango yake yeye Mola. Lakini pia tunahitaji kufahamu tatizo gani limekutokea, kitu gani kimekusibu mpaka wewe kukuta katika hali kama ile. Tunahitaji kufahamu.
Nitawaambia kila kitu. Katika maisha yangu mimi ni mtoto pekee. Nilikuwa nikiwapenda sana wazazi wangu, pia na wao wakinipenda. Nilikuwa nikiishi kwa furaha sana. Baada ya wazazi wangu kufariki, furaha yangu sikuiona tena. Baadhi ya ndugu niliobaki nao nikiishi nao hawakunijali tena. Nilijiona sasa sina thamani katika ulimwengu tena. Usiku wa manane nikiwa nimelala, ndipo nilipostuka. Hisia zangu hazikuwa zikinidanganya, wakataka kuniua. Nilipatwa na ujasiri ghafla na kutoka katika ile nyumba. Pia nikaamua kukimbia. Sikutaka tena kuendelea kuishi pale, hali niliyokuwa nayo. Nadhani nisingekuwepo tena ninavyoongea hivi, lakini kila ninapokumbuka kwa kuwa wazazi wangu hawapo, thamani yangu tena haipo kwa mtu yeyote.
Si Badri, haina sababu ya kulia. Kila jambo linalotokea duniani lina sababu yake maalum. Mungu aliumba tatizo, ndio huyo huyo aliumba tatizo. Haupaswi kulia.
Mungu.
Kombe,
Ndio.
mbona unamsikia Sibadra?
Ndio.
Unasaidiaje?
Naona haina jinsi. Kwa sababu yeye ni binadamu na sisi pia binadamu. Huwezi kujua nani atakusaidia kesho. Tunachoomba tumsaidie. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia, tajua tutafanyaje huko mbele.
Sasa unanipenda mimi, wewe utanipa nini? Wewe mapenzi unajua. Basi wewe mwenyewe unajiweza nani? Unajiweza. Sasa unasaidiwa na wazazi wako. Familia yako inakusaidia. Wa alaikum salam. Kaifa.
Bye. Vipi?
Huyu nimekutana naye pale akanisaidia ndoo ya maji.
Mimi natoka zangu baharini kuchambua chambua nyavu. Sasa hivi najirejesha nyumbani. Haya poa.
Haya. Twende basi. Unajua yule nani?
Badra, ndio nini? Tumbo limeanza muda gani? Eh? Mboga lina kawaida ya kuuma au leo? Leo tu. Ile nikuchukua dawa sawa. Usubiri nakuja.
Bado ni sana. Nitafuna majani. Chukua mdawa. Matisha tapona. Na ingine ndio kukumbusha sana. Ah, Kombo.
Naam. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Hali si hali.
Ndugu yangu leo nimekusubiri sana, lakini nikaona umechelewa, nikaamua niwachoke na Shomari kwenda kuvua.
Yaani siku jana ndugu yangu, sipati wote asumbuliwa na tumbo. Usiku kucha nimeshinda naye. Mpaka saa 12 alfajiri ndio kidogo kapata afadhali. Na mimi nimepitiwa na usingizi na mkamda si mrefu.
Haya, ngoja tena na mimi nikamtazame. Tujue tunafanyaje.
Fatuma, nywele zako chafu na kusuka huko sababu nisije nikakosa ugali mimi.
Wewe naye ushaanza.
Sio nimeanza.
Kweli mganga ajigagi. Anapojifanya fundi wa kusuka huyu, lakini leo anasukwa yeye.
Siku zote unaambiwaje? Msusi hajisuki. Ni lazima usuke. Ndio kama hapa sasa na mimi namsuka.
Sasa Fatma,
Eh.
usinisahau basi, maana wewe una tabia kunisahau. Alafu unajua kabisa mimi ndo nataka vitoweo kila siku hapa nyumbani.
Aya kaka.
Ah. Sawa basi.
Aya.
Mbia maji yalikuwa mengi. Mawimbi mawimbi kweli. Sisi boti ilipiga upande wa kushoto, ikapigwa upande wa kulia, maji yakaenda kuingia. Pakua maji, pakua maji, pakua maji, pakua maji. Lakini kitu ambacho kilitufanya sisi maji yaingie kwa wingi, kwa sababu ile boti kupotea bavuni huku ishapasuka, kwa sababu ya mawimbi ndio yamepasua. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi bila kupakua maji.
Aisha.
Hivi una matatizo gani lakini?
Aisha, mimi nakupenda.
Nilishakukatazaga hilo neno. Kwa nini unarudia tena? Mimi nakupenda. Sikupendi.
Kwani Aisha, mimi na kasoro gani?
Wewe mwenyewe jioni.
Nitakuwa mama watoto wangu.
Wewe. Nini unazidi kunitibua?
Aisha, mimi nakupenda.
Mama watoto wako nani? Mataila.
Aisha, nafikiri watu wangu nakupenda.
Ah! Toka. Sikupendi.
Mbaya, unajua kwa siku silali kila moja nakuona wewe.
Kama ulali hauna usingizi.
Ha?
Nini hujanisikia? Sikupendi.
Nakupenda.
Wewe Taila toka hapa.
Nakupenda. Aisha.
Salama kubwa. Mbona vipi?
Kama kaa.
Niambie.
Pia sehemu kama hizo unatoa salamu vipi?
Ehe, ujio.
Mimi nina dili.
Dili?
Eh.
Dili gani?
Unafahamu Kombo? Kombo mtoto mzee nani huyu? Nani mzee nani huyu?
Mzee Mapande.
Eh,
Wanangu mimi sijaona mtu wa kutoa dili hapa. Sijaona mtu wa kutoa dili, nyinyi msikilizeni.
Ah, msikilizeni. Msikilizeni. Wewe kufanya nini?
Kombo amenikosea sana. Yaani amenikosea kweli. Amenikosea?
Kakosea nini?
Kombo amechukua mpenzi wangu amenichukulia.
Eh, ndio tabia yake.
Kumbe tu anamjua eh?
Nilijua tu.
Oya, Kombo mvuvi mvuvi naomba mimi au?
Ndio tabia yake hiyo. Wanawake. Kawaida mbona.
Sema inawezekana. Maana mbwa hata nyuki angetulia asingetengeneza asali, ila nzi kashindwa kutengeneza asali.
Sema nini? Unataka tumfanyeje?
Yaani mimi nataka kumfanya kitu kibaya. Kitu kibaya. Hata Mungu anaweza kunihurumia.
Unaongea kirahisi. Hiyo vibaya bure.
Hamna. Hapa pesa.
Huo ndo mchongo.
Hapa pesa.
Eh.
Kama shilingi ngapi unaenda? Ngapi unaenda?
50.
50. Wabi ongea naye bwana mtu wako.
Oya. Sisi ujue tufanye masiara. Sisi yule tuna uwezo wa kumfanya chochote. Kwenye 50,000 ongeza 10,000. Ongeza 10,000 tufanye kazi.
Kama 50,000 nyingi tupe 30,000.
Ana akili kweli.
Anamaanisha nini? Katika hiyo 50,000 uiongeze 30.
Oya bie, ana la kutupa hapa. Hebu toka bwana.
Ah, usimpige.
Waalaikum.
Waalaikum salaam. Vipi?
Safi tu. Hivi baba yupo ndani?
Baba alikuwa amelala hapo, sijui yuko wapi.
Basi sawa.
Unajua mwenzenu na furaha. Furaha nini tena? Karibuni unakuwa wifi yangu halali.
Wewe ushaanza tena na wewe.
Kweli.
Hata mimi unajua nina furaha eh? Naomba Mungu hiyo siku ifike haraka. Wewe
Yeah. Wala hutanishinda mimi.
mimi naolewa ndo nitakuwa na furaha zaidi.
Mungu, wale wanaolewa wanakuwaga pole kuliko washangiliaji.
Amina. Haya basi kata haraka haraka tuondoke nyumbani.
Sasa. Uko huku.
Karibu.
Naona naandaa vitendea kazi.
Si unajua hili linakuchwa hili. Kwa hiyo lazima tuandae vitendea kazi mapema.
Ungeniita nikusaidia.
Unaweza?
Kwa nini siwezi? Mimi shida Kiislamu kushinda kufanya vitu hivi.
Haya, karibu.
Hivi Kombo mbona hajafika?
Hata mimi nashindwa kuelewa. Kwa maana tulikubaliana leo mapema afike kwa ajili ya kuandaa vitendea kazi. Vile vile kuna mzigo aliniambia ataniletea. Hilo sio hofu. Nikimaliza kazi zangu mapema nitaenda kumtembelea.
Ndio, huyu ni rafiki yako, nitakuwa mwangalifu naye.
Sawa. Ah, ndio nisaidie.
Nyavu ina utata.
Kombo ameacha kwenye fungu.
Kombo wapi? Au unamsingizia kwa kuwa hayupo?
Wazazi wangu, ukweli kwamba nastaajabu sana unaposema kwamba mpaka sasa hivi hajafika. Maana mara mwisho kukutana naye ni usiku wa jana. Kutwa nzima leo sijaonana naye. Na sijui atakuwa wapi.
Sasa utafanyaje mamangu, mtoto mpaka sasa hajaonekana?
Na sio kawaida yake, kwa sababu leo asubuhi alitakiwa aende baharini, vifaa vyake viko ndani hapa. Sasa tunashangaa kuona mpaka saizi hajarudi na hana kawaida hii.
Baba, mimi nitoka nende nikamtafute.
Hapana, mimi naona bora nifuatane naye.
Hapana baba, usijali. Naamini tu nitampata na nitakuja naye. Usiku mwema.
Kiwa ili sasa lishakuwa tumsubiri huyu bwana. Madhali kasema anakwenda kumtafuta na hao wenyewe wanajua njia zao wanazopita. Ngoja tumsubirie, ikishindikana tutajua tutafanyaje.
Tulia, tulia.
Tatizo nini?
Unaenda wapi sasa?
Naelekea nyumbani.
Yaani mguu sasa ulikuwa natoka kwako sasa hivi.
Nyumbani kwangu kufanya nini?
Unajua ndugu yako alipo?
Nani Kombo?
Sio vitu vya kuuliza. Unajua ndugu yako alipo? Yaani hali ambayo nimekutana nayo, kapigwa vibaya, kaumizwa, yani swali mzuri ambayo yuko nayo.
Yuko wapi?
Unataka kumuona, si ndio?
Eh.
Huko.